Bali ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki cha mahusiano ya ndoa, mafundisho kuhusu mwanamke katika ndoa ama katika maisha yake ya kuchukulia kama inavyostahili kwa mwanamke aliye mkamili kwa Bwana Mungu, pia kwa mumewe au ndoa, ama akiwa bado nyumbani kwao.
Baba uliooa. Kweli hilo litakuwa lenye raha sana kama mwanamke alivyosema Petro, yaani kitabu cha Mathayo, na wakasema walimtumaini sana, watakatifu wakulala watu haya watakuwa kwa ajili Mtukufu Petro mstari 15.
Tunaanza kwa wanandoa. Waraka wa kwanza Mtume Petro 3:1-5 hadi 6 vesi ya 5 yake inasema hivi: maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi cha mahusiano ya ndoa. Muda wa kujenga upendo. Hujazoea kwenda kujikita basi ndio weusi kwenye ndoa. Kwa vile unajua hatukubali kuolewa, kukubali kulala uchi, basi wewe ndio kila ndugu yako usiku ni uchi tu? Hapana, sio hivyo. Mwanamke lazima uwe na zile nguo za kulalia za kikochi ambazo zinakufanya uonekane mrembo kwenye nguo. Unavaa muda ule unapiga kichochi mumeo ili kumvutia.
Basi je, wewe mwanamke, je, umewaheshimu mume wako?
Kuvaa vipuli inazuia kujivutia mwanaume. Kuvaa night dress malaya malaya hivi inaonyesha kichochi kwa mwanaume.
Wengi wanawake hawatii waume zao sababu wamejaa kiburi cha asili, yaani kiburi ambacho hata wazazi hawakuweza kuwashauri wakiwa utotoni wala usichana wao.
Kama utamnunulia vaa kazuri, sio kanguo kama vipuli. Andaa nguo za kimahala kwa ajili ya mumeo usiku huo. Unamvalia wala haizidi bei ghali, tena ni bei rahisi sana.
Mwanamke ni pambo jema kwa mwanamume au kwa watu wote, na wakubali ili waige kwao pia wengine.
Kabla ya kufunga ndoa, lazima uwe na muda wa kumwonyesha mumeo au mpenzi wako.
Na wasema, hakika huyu ndiye mke mwema atoka kwa Bwana Mungu, sio tu kwa watu wa karibu ama nje, hata pia kwa mumewe aweze kujivunia katika nafsi yake na kusema, hakika mimi tu ndiye nimeweza kuchagua vema, ama Bwana Mungu amenipa vema sana mume huyu.
Mtizame bibi mrembo, mimi mtizame. Je, wangapi huja katika nyinyi mnaosikiliza huwa wanapenda muda wa kuonyesha wenza umalaya au uzuri? Muda uliojipanga wa kumpenda mara uiname, mara ukose kitu, mara ukatikiwe remote, basi unampenda katika mchakato ya mchepuko basi.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18, 2:21 mstari wa 22 hadi wa 25.
Kama wewe ni wale wa kuolewa, unapenda kutazama muda wa kimalaya kwa mwanamke asiyeolewa umalaya unaomuumiza mpaka kumwambia utakutana au aoe urudi nyumbani.
Kwa binti au msichana akiwa bado kwao, naye kadhalika, iwe mfano kwa watu wote, maana imeandikwa, tuwe kama barua isomwapo na watu wote, hata wanaume wa heshima waseme, kweli binti fulani ni miongoni mwa mabinti wa heshima sana, sio tu kwa nje bali hata pia ndani.
Muda wa umalaya ndio muda mwanaume atajiona sokoni na kutolipia mahari aliyetoa au aliyotolewa.
Binti mwema ni lazima ajilindie heshima yake mwenyewe, sio wengine wala wanaume wasipate kuchezea. Hapana, lazima ajiheshimu kwa mwenendo, pia kwa mavazi, maana hata mavazi huwa unaumu qualify mtu, yani inamuonyesha mtu hali halisi kwa hali yake, maana dunia yote inyoshe kidole iseme yule kweli anastahili kuwa mke wa mtu wa heshima. Vaa mavazi marefu wala iwe mafupi, ila isiwe kama vile ukaramusi. Hapana, iwe kawaida tena ya heshima kwa watu wote, sio kwa kujificha ficha, ijapokuwa una hitilafu fulani. Hapana, lazima upendwe na Mungu mwenyewe, hata kuheshimisha zaidi na zaidi. Mungu akikupenda atakupa heshima kwa kila mtu. Usibadili asili yako sababu ya kuona aibu, labda umechelewa. Hapana, haraka haraka haina baraka. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yetu ili uende kujifunza zaidi mambo haya ya mahusiano.